Madhaifu yalikuwa wapi hasa ndani ya dakika 90 kiasi cha kusababisha sisi tusipate matokeo?
Kwanza tumshukuru Mungu, dakika 90 zimeisha salama, mchezo umeisha salama. Madhaifu ni kwamba tumecheza na timu bora, tumecheza na timu bora Afrika, timu ambayo inajua mpira tofauti na sisi. Kwa hiyo timu bora imeweza kushinda dhidi ya timu dhaifu. Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia wenzetu wamejipanga, ukiangalia timu inavyocheza na timu yetu inavyocheza kuna tofauti kubwa sana. Algeria hawakuwa hata wakitumia nguvu kubwa, walikuwa wanacheza kwa akili, walikuwa very slow, wanaangalia nafasi, wamepata nafasi ya kwanza, nafasi ya pili wameweza kutumia, wameweza kupata magoli. Kwa hiyo na sisi inabidi tujiangalie, tujipange, ni wapi tunakosea, ni wapi kila siku, kwa nini sisi tunafungwa katika michuano hizi, kwa nini sisi tunapoteza. Kwa hiyo kwangu mimi Algeria ni bora na ndio maana wameweza kutufunga.
Ilionekana ni kwenye upande wa hamasa, pengine timu ya taifa ipate hamasa, ndio maana matokeo hayapatikani uwanjani hasa inapokuwa nyumbani. Lakini hamasa imefanywa na watu wamejitokeza kwa idadi kubwa kiasi chake. Unafikiri timu yetu ilikuwa na matatizo wapi kiasi cha kwamba hamasa iliyofanyika isiwape morali wa wao kutafuta matokeo?
Timu haikuwa na muunganiko mzuri kama unavyojua kwamba huwezi kuwa na timu ya taifa ambayo zimebaki wiki moja au wiki mbili zinatakiwa kucheza mechi, unaita wachezaji wametoka katika timu tofauti. Afu kama unavyojua tena wachezaji wetu, kama kwa mfano kama mechi ya leo wachezaji wengi ni wachezaji wa ligi yetu ya ndani, hawana uzoefu kucheza michuano mikubwa, michuano ya kimataifa. Kwa hiyo timu haikuwa na muunganiko mzuri. Unaangalia kabisa timu inacheza kuanzia nyuma, katikati, kuna pwaya mbele, hakuna ushirikiano. Kwa hiyo timu haikuwa na muunganiko mzuri. Nafikiri ni wakati wa Watanzania sasa kuangalia, ni wakati wa TFF na nchi yetu kuangalia kwamba ni wapi tunakosea, kwa nini kila wakati tunakosea. Mbona Simba kwa Mkapa wakija watu hawatoki? Kwa nini Simba anaweza na anawezaje na inatokea nini? Kwa sababu ni nchi na ni Tanzania, maanake nchi na mkono mkubwa kuliko hata Simba Sports. Kwa hiyo tuangalie ni wapi tunateleza, wapi tunakosea, ili tuweze kutengeneza timu bora ambako hata Watanzania tukija kutazama mechi tunafurahia timu yetu ya taifa, tunafurahia timu yetu inapokuwa inacheza uwanjani. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kutazama, kutengeneza timu. Ukiangalia wale Nigeria, nani Algeria. Kwanza wachezaji wa Algeria walikuwa wameshiba, wachezaji warefu, mipira yote ya juu walikuwa na iwini wao. Unakuta tunacheza kona ndefu au tunacheza mipira iliyokufa, tunacheza mipira ya juu, wenzetu wanaweza kutuwin. Hata goli lao la kwanza lilikuwa goli la kichwa na ni goli la mpira ambao umepigwa, wameweza kucheza kwa kichwa, wameweza kutufunga kwa sababu wao ni warefu, ni warefu sana na ni wana maumbo yao ni makubwa. Unaangalia ni timu ambayo kweli imepangika, ni timu ambayo inacheza mpira. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania tujiangalie, kwa nini tusirudi nyuma, tuangalie wapi tunateleza, wapi tunakosea, ni namna gani tunaweza kutengeneza timu ya taifa bora, ni namna gani tunaweza kutafuta vijana ambao watakuwa bora na ambao wataweza kukidhi kucheza mashindano makubwa, nchi kama nchi ikaweza kufika mbali. Leo tutakuja tunapiga mark time, kesho tunakuja tunacheza michuano tunafurahi, kesho kutwa tunafanya hivi, kesho kutwa hivi. Maana tunakuwa hatuna ule mwendelezo wa kufanya vizuri, hatuna mwendelezo wa timu ya taifa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kama nchi, kama TFF tuangalie, watu wakae waangalie ni wapi tunakosea, kuna tatizo wapi. Tutengeneze timu iliyo bora, tuweke mifumo ambayo ni mizuri, mifumo ambayo ni bora zaidi kwa soka la Afrika. Wenzetu wametupita sana, yani wako mbali sana.
Leo tumepoteza mbele ya Algeria, lakini mchezo unaofuata tuna Uganda. Unaziona mbio hizi za kuitafuta AFCON zikienda kuzaa matunda au ndo zimeshafifia kabisa?
Uganda nao ni wako bora. Uganda wako bora. Kwa mfano kama leo nimeweza kuangalia mechi ya Uganda na Niger. Nimeangalia ilikuwa ni mechi bora sana. Uganda wanacheza, wana mpira wa spidi, wana press mipira yao vizuri, lakini sema tu na wao wana matatizo kwenye umaliziaji. Kwa hiyo leo walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengi zaidi. Sema ndio hivyo, wamepata goli moja, wamesawazishiwa. Kwa hiyo Uganda ni wazuri. Kama tutaendelea kwa mchezo ambao tumeucheza leo, tunaweza tusipate chochote kitu, lakini kama tutajipanga na mwalimu, nafikiri game plan yake itakuwa tofauti na game plan ya Algeria, atakuja na game plan nyingine, na naamini kwamba kwa sababu Uganda ni wenzetu na pia tulishawahi kuwafunga hapa, nakumbuka magoli 3-1 I think, kitu kama hicho. Tulishawahi kuwafunga na imani kwamba wakija tunaweza tukapambana nao kwa sababu kidogo na wao tunalingana lingana nguvu, japo wao wametuzidi kidogo, lakini na imani kwamba nguvu ya wao itakuwa ni nguvu na Algeria, tofauti na nguvu na Algeria. Kwa hiyo na imani kwamba tunaweza tukapambana nao na tunaweza tukafanya vizuri, maybe tukapata ushindi, lakini tunapaswa kujipanga na kupaswa kuangalia kwa sababu tayari tuna pointi moja, lazima mechi inayokuja tushinde.
Sister Aggy, umezungumzia ukubwa wa Algeria, lakini Timu yetu ya Taifa Stars imejitahidi kuzuia na kushambulia. Nani hasa ndani ya dakika 90 wewe kwako binafsi unamuona amestahili kuwa man of the match katika mechi hii ya leo ya Tanzania dhidi ya Algeria?
Kwangu mimi kwanza wasije wakasema kwamba kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Mimi kwa kweli leo Mzamiru ame perform vizuri sana. Mzamiru alio perform leo ni tofauti hata na Mzamiru ambaye namuona akicheza mechi za Simba. Mzamiru leo alikuwa anacheza free, alikuwa anacheza mipira mizuri, alikuwa anapambana. Lakini kama ulivyoona ilivyofanyika sabu ya Dismas, Mzamiru akaanza kufanya makosa. Nafasi aliyocheza leo Mzamiru ndo nafasi anayotakiwa kucheza na utampata, yani utamjua mkata utamjua kiungo punda halisi. Leo alikuwa anapambana na amecheza vizuri mwanzo mpaka zile wakati walipofanya ile sabu alipotoka Dismas. Kwa kweli kwangu mimi Mzamiru nampa man of the match.
Neno lako moja kwa mashabiki ambao wameondoka katika uwanja huu wa Mkapa wakiwa wamepondeka mioyo yao kwa matokeo ambayo sio tarajiwa.
Nafikiri sisi ni Watanzania. Sisi ni wazalendo wa nchi nchini ya kwetu. Najua matokeo kama haya yanakatisha tamaa. Unaweza ukawa unapiga kampeni kubwa ya kuwaita watu waje uwanjani lakini wasije kutokana na kwamba matokeo sio mazuri. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Tanzania, wa Tanzania kwa ujumla, haijalishi umetoka timu gani, tuendelee kuisupport nchi yetu. Hii ni nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Hatuna nchi nyingine ya kukimbilia. Sisi ni Watanzania na Tanzania ni ya kwetu. Kwa hiyo
Sister Aggy, niseme shukrani pamoja.
asante sana.